Mbunge mteule wa Kimilili Didmus Barasa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na mdhamini wa shilingi milioni 5 baada ya kufikishwa mahakamani kwa shtaka la kumuua kwa kumpiga risasi msaidizi wa mpinzani wake. Mahakama Kuu ya Kakamega imemwagiza Barasa kusalimisha bunduki anazomiliki na kuondoka katika kaunti ya Bungoma.
Mbunge mteule wa Kimilili Didmus Barasa anatuhumiwa kwa kumuua kwa kumpiga risasi Brian Olunga, msaidizi wa upinzani wake Brian Khaemba, mnamo siku ya uchaguzi mkuu huko Chebukwabi, eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma, katika hali tatanishi. Barasa alikwenda mafichoni kabla ya kujisalimisha tarehe 12 mwezi huu baada ya agizo kutolewa na afisa mkuu wa idara ya upelelezi wa masuala ya jinai George Kinoti. Mbunge huyo alifikishwa katika mahakama kuu ya Kakamega leo asubuhi kwa shtaka la mauaji, huku idara ya DCI ikidai kwamba uchunguzi ulibaini alikuwa katika eneo la tukio hilo na risasi iliyotumika ilitoka kwa bunduki yake. Licha ya upande wa mashtaka kupinga kuachiliwa kwa mshukiwa kwa dhamana, mahakama hiyo iliagiza kuachiliwa kwa Barasa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na mdhamini wa shilingi milioni 5. Hata hivyo, Barasa ameagizwa kusalimisha bunduki zake anazomiliki na kuondoka katika kaunti ya Bungoma ambapo wafuasi wake wako ili asiweze kuvuruga kesi hiyo pamoja na mashahidi. John Jacob Kuria, Darubini.